Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo afisa mmoja wa polisi mjini Nakuru amepata pigo kubwa baada ya watoto wake watatu pamoja na mfanyikazi wa nyumbani kuuawa katika mkasa wa moto ulioteketeza nyumba yao katika eneo la Florex. Naibu kamanda wa polisi eneo la Nakuru Mashariki Fanton Analo amesema kuwa afisa huyo wa polisi wa kike alikuwa amekodi nyumba hiyo hivi majuzi. Afisa huyo ambaye anafanya kazi katika kituo kidogo cha polisi cha Elementaita hakuwa nyumbani wakati wa mkasa huo. Watoto hao waliteketea kiasi cha kutoweza kutambuliwa.
The four bodies which were found in the house, they were burnt beyond recognition na zikachukuliwa zikapelekwa mochari. So what we are doing, we are trying to investigate tujue the cause of fire, because as we understand there was a power failure in the same house, so there was no electricity.
Kusikia nduru ndio nilisikia simu, ambia mama Kirago asime stima. Mimi nikaamuka na nikaambia kijana atoke asime stima. Lakini kukuja tukakuta moto imewaka, imewaka kabisa. Tulijaribu kabisa kwa sababu tulipeana ndoo hata makarai hata nini, lakini haikuweza. Hii moto ilikuwa inamwagiwa maji na ndoo ndio inawaka kabisa kabisa. Lakini dakika ya mwisho polisi walikuja, ndio walianzia hapa, alafu wazima moto wakakuja na walijaribu sana.
Tunashukuru sana maofisa hata wa polisi waliweza kufika kwa haraka na wanakijiji wote walihusika kusaidia kijiji hii yetu. Tulishirikiana kabisa, lakini moto ilituzidi nguvu.
Na bunge la kitaifa na